What's good? This is Video Reaction in Swahili. My name is Abdulaza. I'm with my boy
Van isikaka Soul we're taking over once again, yani tena katika video reaction. Leo tunataka tukuletee jamaa ambao wanajulikana kwa jina la Sauti Sol na nyimbo yao mpya kabisa featuring Patoranking, au sio?
Sauti Sol Ranking.
Hao jamaa walipotea, nadhani almost one year walikuwa wako kimya, tujasikia.
Yeah.
Nakumbuka nyimbo yao ya mwisho ilikuwa inaitwa Kuliko Jana, ambayo ilikuwa kama mazingira ya gospel gospel fulani hivi.
Kabisa.
Hiyo ndio nyimbo yao ya mwisho. Nadhani baada ya mwaka mmoja mzima wamepita kimya, nini wamekuja na bonge la hit song ambayo inajulikana kwa jina la So tukafanya video reaction ya nyimbo hiyo inaitwa Melanin.
Melanin.
Tukatuiangalie kwenye video featuring Patoranking. Nadhani nyimbo itakuwa poa zaidi. Tunafanya reaction moja ya kinyama sana. But important, don't forget to subscribe please.
Subscribe.
Don't forget to subscribe. Just subscribe. Alafu unakuwa una share, una like, una comment, alafu ukisubscribe unakuwa mwanafamilia. Tunakuwa pamoja katika kila video tunakuwa tuna post, wewe utakuwa mtu wa kwanza kuiona, au sio?
Yep.
Iko ndio kitu muhimu sana. Don't forget to subscribe. Ni kitendo tu cha kubonyeza button nyekundu hapo chini, unakuwa tayari wewe mwanafamilia, au sio? Vile vile katika social networks utapata kama Van isikaka, unakuwa umetupata directly, unakuwa umefika katika social networks zetu kama Instagram, Snapchat, Facebook, unakuwa umetupata.
Kama Abdulaza, majina ni yale yale.
So utapata chini hapo link kwenye description hapo, au sio?
Kabisa.
So let's watch this video. We have to stop this blah blah. Let's watch this video now. Sauti Sol featuring Patoranking, nyimbo inaitwa Boom.
Pato Ranking, Melanin. Midomo inang'ara.
Sauti Sol. Ukula vilipa au sio?
Melanin.
Cheki watoto hao.
Ama Melanin.
Melanin au melanini. Hii. Afa ndemo Nigeria.
Afrika warembo.
Eh? Kwa sababu ni kama Nigeria. Angalau mchanga wa bahari. Unajua West Africa na mchanga fulani bahari zao
Kabari za Ulaya.
yani kama mchanga mweusi mweusi fulani.
Njano hivi.
Ila jamaa director kamechisha na rangi za watoto. Kajua kucheza na rangi. Anaitwa Clarence Peter yule. Mshikaji aliotengeneza nyimbo mpya Davido awe number 1 ya nani? Ya Diamond. Mzee Patoranking mwenyewe.
Remix.
Eh bwana. Eh bwana. Video kali.
Kama Haleluya.
Ndio kufanana na Haleluya, ikataka kufanana na nani ya Wizkid ile. Closer Reflex, Reflex, Reflex. Jamaa wakali sana. Sio kwa nini walipotea. Mimi nikajua
Goma limetulia.
yani wako fresh kabisa.
Si Harmonize yule.
Yuko. Hii hapa na naona mzee Patoranking kaamua sasa kuwepo kwa nini? Kufanya muziki East Africa. Eh bwana we.
Kila mahali huko.
Eh bwana we. Na na na. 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 Na na. Aja. Ihi. Eh bwana we. Cheki msambo anda ule. Na mele meta mele meta fulani hivi. Hey. Hii.
Uchi wa mnyama.
Ikuchi pale. Eh bwana. Hatari o. Oh, my brother. Hatari. Ila nani kabeba sana Patoranking.
Pato.
Kaipendeza sana nyimbo. Na jamaa Sauti Sol kila mtu anaimba na sauti yake. Yaani wanaimba sauti nyembamba nyembamba zile R&B fulani hivi. Hamna kile kidume cha Peter. Come Morgan Heritage.
Pita peke yake.
Okay. I wanna take. Na na na. Eh bwana.
Kaiva fresh sana nani kitikio jamaa Patoranking.
Sweet reggae fulani hivi.
Sweet reggae hiyo. Hakuna sweet reggae. Acheza ni.
Kama Luya sweet reggae.
Huyu anaitwa nani? Tobini nani si?
Beni sijui.
Melanin. Jimbo kali sana. She's heartbreaker. Eh bwana. Video kali sana, mimi nimemind sana 100% credits shot it. Clarence Peter ndo kacheza huo mchezo hapo, alioshoot video ya Davido. Alioshoot video ni director mkubwa katika Nigeria, ndo director wao mkubwa sana Clarence Peter. So nyimbo kali, mimi nimekubali 100%, iko poa sana. Ilitaka kufanana fulani hivi content yake, idea yake kama na Hallelujah au na nyimbo ya Wizkid ile inaitwa Come Closer remix aliyofanya na Drake, remix yake sasa ile ndio hivyo.
Eneo limetulia. Haleluya. Mpozi.
Imetaka kufanya. Otherwise video kali, Patoranking amesimama poa kabisa.
Ameua.
Sauti Sol amecheza na sauti kama kawaida, wameua kila kitu. Video iko clear, shots za maana, shots za ufukweni pale beach ziko 100%, nimeikubali, yani 100% nimemind sana.
Watoto wa moto.
Sauti zipo zimecheza, watoto wenyewe, yani tunaona zile African beauties zile, tunaziona zile, sio watu wana rangi zao zile, rangi za nzuri nzuri zinazowakawaka.
Na bwana.
Video iko poa 100%, sina comment mbaya yeyote, nimemind. Ndio maana wakati naicheki nilikuwa nime freeze, yani sina cha kukikosoa.
Msikiza utamu.
Yeah. Labda niseme tu kuna kidakidaki fulani hivi tunakiangalia kwa shida, ila video iko poa sana. Watu wako sexy 600%, 600% hot.
Hot.
Na nadhani location inaweza kuwa ni Nigeria, kitu kama hicho, na nadhani video iko poa 100%. Mimi ni Vanis Kaka Souza.
Mimi ni Abdalaza.
Katika YouTube unatupata kama Vanis Kaka, Vani TV, ukisearch na unatupata. Video reaction in Swahili unatupata vile vile kwa rahisi kabisa.
In Swahili. Unatupata vile vile.
Ila usisahau kushare kwa friends, tell them they have to subscribe our YouTube channel, au sio?
Yep.
Kitu muhimu sana. Unabonyeza tu kile kitufe chekundu unakuwa mwanafamilia, au sio?
Kabisa.
Na chengine usisahau kutufollow katika Instagram, unanipa jina lile kama Vanis Kaka.
Ni kama Abdalaza.
Unakuwa umetupata, tunakuwa pamoja wana familia, au sio?
Links tumeweka chini hapo kwenye description.
Kwenye description hapo unapata link zetu hapo, unakuwa katika Instagram zetu, unakuwa friends kwa pamoja katika video reaction.
Ukibonyeza nakupeleka moja kwa moja mpaka Instagram.
Vile vile toa idea kama na kila kitu chochote unatugaia idea ya kufanya video unataka tuifanyie reaction, sisi tutaifanyia, au sio?
Kabisa.
Once again, Vanis Kaka.
Abdalaza.
So ciao, see you next time, next episode.
Bye bye.
One Tramela.